Tukishazika jamani, wote kuanzia leo tukishazika tunafanyaje? Nahene, tunashikana mikono tu hivi nahene mwenyekiti, nahene. Tusile misibani kwa sababu kila tukila kesi zinakuja. Lakini kwenye minada hatuna kesi. Kwenye minada hakuna nini? Hakuna kesi. Kwa hiyo kwenye misiba kesi zetu nyingi za ugonjwa wetu huu unaenea sana misibani. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wakuu wa wilaya na niwaagize, tulisimamisha katikati misibani kula, kuanzia leo misibani tukishazika tu nahene, kila mmoja aseme jamani, kwa heri. Sisi Wasukuma tunatawanyika, tunasema nahene kwenye misiba kuanzia leo katika mkoa wa Simiyu. Ukishapata msiba, watu wakishazika nahene, mimi naondoka zangu nyumbani kimya kimya pale. Waheshimiwa madiwani mnisaidie, ambao ni waheshimiwa wenye viti, waheshimiwa wabunge mtusaidie, mkae kimya tu kwenye hili. Serikali tumeamua ukipata msiba basi nahene.
Awamu ya kwanza tulikuwa na jumla ya vifo vitatu tu, na awamu ya pili pia tuna vifo vitatu. Kwa hiyo kwa mkoa jumla tuna vifo sita, na hadi hivi leo tunavyoongea tuna jumla ya wagonjwa 429. 429. Kwa hiyo kutoka awamu ya kwanza 273 tumeongeza jumla ya wagonjwa 156 katika hii awamu ya pili. Kwa hiyo jitihada za kukabiliana na ugonjwa huu zinaendelea, na hasa halmashauri ambayo imeathirika sana ni halmashauri ya wilaya ya Meatu.